Meneja wa timu, maandalizi ya mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Benin yapoje mpaka sasa? Lakini pia tungependa kufahamu uwepo wa wachezaji wote wamefika.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuingia kempu salama na leo ndo tumeanza session yetu ya kwanza, na siku hizi mbili zilizobakia tutakuwa tunafanya session saa 10 na siku ya Jumatano kuamkia game tutafanya saa 8:30. Na kiujumla kwamba wachezaji wa Kitanzania wamewasili tayari, tumebakisha wachezaji watatu ambao ni tayari kazi, nadhani wawili ni Samatta na Msuva ambao wao watawasili. Samatta ataingia leo saa 5 na Msuva atawasili kesho asubuhi.
Replacement ya Mwamnyeto tunaona amemchukua Kibu Denis. Maamuzi yao yalitoka saa ngapi kutoka kwa kocha?
Hayo ni maamuzi ya mwalimu na nadhani ameteuliwa tangu jana. Kabla Mwamnyeto ameteuliwa tangu jana na wameteuliwa tangu jana.
Na Kibwana
Na
Morale ya wachezaji ipoje ukitazama, lakini pia wametoka kushinda mbele ya Madagascar, pengine mchezo huu morali yao ipoje?
tunajua kwa sababu umuhimu wa mchezo lazima tushinde. Tukishinda tunajiweka kwenye nafasi nzuri, na sisi kauli mbiu yetu lazima tushinde nyumbani. Tukipata pointi 3 nyumbani tutakuwa tumejiwekea mazingira mazuri, na tunajua tunakwenda kucheza away tarehe 10. Sasa hivi sisi tunaangalia mechi hii ambayo tarehe 7 ili kuweza kupata ushindi na kujiweka kwenye malengo mazuri ambayo ya kuweza ku qualify 22.
Katika mazoezi tunaona leo ni siku ya kwanza, kuna taarifa zozote kwamba mchezaji kaumia ama mchezaji amekupa taarifa kwamba atashindwa kuhudhuria katika mchezo huu?
Wachezaji wapo ambao waliokuja jana wakaripoti kambini na wakawa na maumivu ambao wameruhusiwa kupumzika, akiwemo Erasto Nyoni, Bakari Nondo Mwamnyeto na Shomari Kapombe. Hao wameumia wakiwa kwenye vilabu vyao.
Ukosekanifu sasa wa wachezaji hawa ambao ni nyota, lakini pia ni wachezaji ambao wamecheza muda mrefu katika timu ya Taifa Stars, pengine unaweza kuleta tatizo lolote katika mchezo huu?
Wana umuhimu, lakini sasa mechi ya mchezo kwamba mtu akishaumia ana replacement mwingine kwa kuweza kufanya kazi. Kwetu sisi kwamba tunajenga wengine kwa ajili ya kucheza, na hiyo imekuja hata mimi nilipokuwa sichezi, alikuwa anacheza Victor Costa, alipoumia nika replacement nikaweza kuperform na nikaweza kupata nafasi. Basi nadhani vijana waliokuwepo wataitumikia vizuri nafasi ambayo walioziacha.
tulimuona mlimuita Jonas Mkude, lakini leo hata kwenye mazoezi hayupo. Vipi naye ametoa malalamiko ya kuumia au kuna kipi?
Jonas Mkude na matatizo ya kifamilia. Ameripoti na ameongea na mwalimu, ameruhusiwa na matatizo ya kifamilia.
Lolote la kuambia Watanzania kuelekea mchezo huu dhidi ya Benin?
Naomba Tanzania tuombe dua na tuweze kufanya vizuri kwa sababu hii ndio timu yao na kila mmoja Mtanzania tunaomba tuombe dua ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo huo. Na kwangu mimi nawaomba sana mashabiki watupe support ili tuweze kupata ushindi, kwa sababu ushindi wa mchezo wa siku ya Alhamis utatufanya kusogea mbele, ambayo nafasi ambayo tunaitaka kwa muda mrefu sana. Asanteni sana.